Ai, ati I will not, we, kwanza alisema we will not hand over power to people who have no agenda. Now I'm asking you a question. Who told you that you have power to decide who to hand over to? Eh? Ati uko na authority to decide who you will hand over power to? Eh? Why are you showing Kenyans the middle finger? What are your 52 advisors wanafanya? Of course, Mr. President, we know you are not dumb. You are not dumb. You understand the constitution of Kenya. Eh? Nani alikuambia ya kwamba wewe ndio utasema mwenye uta hand over? Nani alikuambia sword lazima upatiane? Eh? Juzi tu umesema ati ukishindwa utaenda kulima. Kwani ukulima imekata? Can you wake up? Wake up, hiyo hata si jaba. Tema. Sijui ni majani. My friend, umerealize sasa you are going home. Now, according to you, mtu yoyote mwenye kusupport, anyone who does not support you, hana agenda. Eh? Mtu yoyote mwenye afanyi kazi na wewe, mwenye ashirikiani na wewe ni mkabila. Eh? Eh? According to you, mtu mwenye ashirikiani na wewe kuangusha health ya the whole country, eh? Hana agenda. Mtu mwenye anakemea abductions na killings za watu wadogo, eh? Hana agenda. Eh? According to you, mtu mwenye anasema affordable housing ni scam, hana agenda. Kasongo, according to you, mtu mwenye anasema umeangusha education system ya Kenya inaenda chini saizi, watoto wasomi wako nyumbani, wengine hawezi afford fee, wafanye nini, hana agenda. Na according to you, mtu mwenye anasema unaletea watu fertilizer ya mafia ya ng'ombe na nini mnaiba na nini mnaangusha nini agriculture ya nchi ndio muimport chakula muuzie Wakenya, hana agenda. Mtu ambaye anasema kazi kwa vijana hakuna, you are not creating, actually your government is conning young people wakiwaambia kazi majuu na nini, instead of empowering young people here and industries here in this country tupate industries za ku add value vitu mingi zenye tuko nazo, hana agenda, hana agenda kabisa, eh? Ule mtu ambaye anaimba wimbo yako ndio ako na agenda. You are going home. 2027 sio mbali. You are going, you better accept that we don't have business with you handing over. Kenyans are the people who decide. Eh? Ingekuwa ni incumbent ana decide that mwenye ata hand over, kwani hata tungekuwa tumetoka kwa uongozi wa Kenyatta, wa Jomo Kenyatta? Hatungekuwa tumetoka. Eh? Tungekuwa tumetoka kwa Moi? Hatungekuwa tumetoka. Sasa wewe unaanza kujipiga kifua, sijui nini, sijui you will not hand over power to who? To who? How? To Kenyans. Kenyans are tired. Hmm? Na nimeona Riggy G amesema you have failed. You have failed in all your agendas have failed according to me, and that is my opinion. Not all your agendas have failed. Actually most of them umeweza kufulfill because agenda yako namba moja ilikuwa uangushe education system ya Kenya. Ndio hiyo imeanguka. Agenda yako namba mbili ulikuwa ukuje upore watu na affordable housing na nini, hiyo umefaulu. Agenda yako ya nne ilikuwa ikuje uangushe health ya country. Saizi watu wanaumia, people cannot access health services, watu wanakufa, wanakufa bure. Agenda yako ilikuwa ikuje uangamize vijana, uwaue, hiyo umefaulu. There are only two agendas yenye William Ruto umeshindwa kufaulu kwa sababu ya Wakenya. Number one, dividing the people of Kenya into tribal lines. Umeshindwa kabisa, Wakenya wamekataa. Number two, umeshindwa to make Kenyans vulnerable na kupora nchi yao na kuangusha biashara zao wakuwe maskini in order for them to kneel for you. Wamekataa. Instead you have created nini a very huge gap between you and wananchi. Hizo ndo agenda zenye umefail. Hmm? Lakini hizo zingine za kuangusha education, za kufanya nini, hizo zote umefaulu. Eh? Halafu unatuambia ati I will not handle. What? Seriously? Who are you telling? You are not the one to decide, my friend. Mimi hata I wonder those people, are those people wenye wanasimamaga hivi wanasikiza William Ruto ati mahali akiongea wanaanza hata kama ni kulipwa, are you normal? Mko sawa ama ni nini? What is your problem? Eh? Somebody who comes, yani ana ya, mimi hata sijui anatubebaga kama nini, sijui anabeba Wakenya kama nini. We and you will not hand over to who? Ah, hebu amka, wake up, wake up. Hata wewe umejua one time ni real. At-